Naam, Aprili 27 tumekutana tena kwenye soka la kulevya, soka ambalo tunapeana madini ya kutosha na vitu vingi vya kimichezo ambavyo tunavipata hapa kupitia soka la kulevya. Ni mimi dereva wako Abu Ramadhani ambaye ninakuendeshea gari hili mpaka pale tutapotamatisha kipindi hiki. Siko peke yangu, niko na Salma Rashid Mahomba kiungo wa juu, lakini niko na Isike Peter Fred the Eli Kapitano.
Ndio.
Naam.
Kwanza ndugu zangu, habari zenu?
Fresh kabisa.
Saumu inapanda?
Kama kawaida.
Tunakwenda kisaumu saumu, ni mbona kama wanyonge wanyonge hivi?
Bwana, twende tufanyeje?
Sasa mimi nimesema inapanda, wewe unacheka. Kwa hiyo haipandi au?
Inashuka.
Sawa. Lakini inashuka sasa vinapungua.
Hayo ni huo ni utangulizi ambao tuko hapa na ndugu zangu, nadhani ndio tulikuwa tunawajulisha kwamba tuko Vied na tuko tayari kuwaletea madini ya kimichezo kabisa.
Mujarab kabisa.
Miongoni mwa yale tulionayo, tutaangazia ligi kuu Tanzania bara, michezo miwili kupigwa leo, Gwambina dhidi ya Mwadui, Simba Sports Club watakuwa kwenye uwanja wa Mkapa kuwakaribisha vijana wa Dodoma Jiji. Hayo tutapita kwenye mechi hizo, tutapita kuziangaza kwa undani zaidi na ufundi na ubora wa gemu hizo. Lakini tutaangalia uga wa kimataifa, usiku wa Ulaya unarejea leo. Ni Chelsea ni Chelsea ama Madrid, nani kushinda mchezo wake wa kwanza kuelekea hatua ya nusu fainali kwenye michezo hiyo. Hayo ni yale machache tulionayo, lakini tukianza kabisa kwenye kuzichakata habari zetu.
Mm.
Kwanza Dar es Salaam Young Africans wamesafiri leo, wameondoka na ndege ya asubuhi kuelekea Mbeya ambako watashuka, watakwenda kwa njia ya lami mpaka mjini Sumbawanga.
Rukwa. Kwenye Sumbawanga.
Sumbawanga.
Wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison ambao kuna clip ilikuwa inatambaa ya kocha wa Tanzania Prison anasema anawataka tu Yanga, na baada ya kusikia tu anacheza na Yanga na matokeo haya yalivyotokea, wana morali huo.
Mm.
Kwanza safari ya Yanga kuelekea Rukwa iko vipi Sike?
Nadhani ni kitu kizuri kwamba Yanga wameondoka mapema leo kuwahi ratiba yao ya mchezo huo wa kombe la FA bila shaka, na wamefikia katika jiji la Mbeya, na Mbeya pale sio umbali mrefu tena kwa usafiri wa barabara.
Mm. Eh.
Kwangu mimi naamini hii ni mechi muhimu kwa klabu zote mbili, kwa sababu hapa ni ngumi jiwe.
Mm.
Ngumi?
Yaani ngumi jiwe, knockout stage, kwa maana yake ni mchezo wa mtoano. Hapa ni FA ilipofika sasa, sio kama una jambo lingine la kufanya. Kwa kama Yanga wanatakiwa kubaki kwenye ndoto za kucheza mashindano ya Afrika, hili pia ni mlango wao wa kwanza. Ikiwa kule kwenye ligi bado panaonekana pagumu, kuna Azam wako yeye na Simba, bado pana ugumu fulani umekuwepo kukiangalia point na mambo mengineyo.
Ah, kumbe kwenye ligi pagumu eh?
Kwangu mimi naamini Yanga ndio wana uhitaji mchezo kwa namna kubwa sana. Hiyo ni moja. Lakini mbili, benchi la ufundi la klabu ya Yanga ambao linaongozwa sasa na Mtunisia huyu ambaye amepata kujifunza Al Merrikh kule nchini Sudan, namzungumza Nabi.
Mm.
Na yeye kwake ni mchezo mwingine tena wa kwenda kuitengeneza timu yake kabla hajarudi mjini Dar es Salaam kukutana na mtani wa jadi Simba, mchezo ambao unaweza kuwa ni mchezo wa nchi kila mara unapofika.
Mm.
Prisons wao na ndo tunasema hivi wataalamu wa vigogo. Yaani hao ndo wanazijua password za Simba, wanazijua
Wana spana zao.
Za Yanga ndio.
password za Yanga. Yaani hao ndio timu ambayo ukiangalia kwenye msimu huu Simba amestruggle kupata matokeo, michezo miwili ameteseka Simba, sio ameteseka.
Ndio.
Umeelewa? Lakini Yanga nini kilichotokea? Naamini kabisa kwamba mchezo huu ni mzuri kwa upande wa Prison, lakini upande wa Yanga wanahitaji zaidi mchezo.
Yanga wanahitaji zaidi mchezo. Hiyo ilikuwa ni vidokezo tu. Dar es Salaam Young Africans wameondoka leo, lakini tukirudi kwenye mijadala yetu ambayo tuko nayo, Gwambina dhidi ya Mwadui.
Mm.
Kwa maana ligi kuu Tanzania bara inarejea. Mchezo wa kwanza wa saa 10 utachezwa Gwambina dhidi ya Mwadui, Simba na Dodoma Jiji.
Nacheza leo hizo. Dodoma.
Naam.
Gwambina dhidi ya Mwadui, Salma, tunaenda kuangalia mchezo wa namna gani? Kwa sababu Gwambina ametoka kwenye michezo mitatu mfululizo amepoteza, kwa maana amepoteza na KMC, amepoteza na Dar es Salaam Young Africans, amekwenda kupoteza mchezo na Simba.
Yote Yanga na Simba.
Mm.
Na hii michezo yote mitatu mwalimu kila akifanya interview, mchezo wa kwanza tu alisema walikosea ndio wakaadhibiwa.
Ndio. Kapoteza.
Lakini mchezo wa pili anasema alichofurahi ni vijana wake wamepambana, ila hakuna mbinu nyingi zilizoamua.
Wamepambana eh.
Tunaenda kutazama mchezo wa design gani?
Gwambina dhidi ya Mwadui, kwanza tunaweza kutazama mchezo ambao kila mtu ana uhitaji wa pointi 3 kwa sababu Tukimwangalia Gwambina hayuko nafasi nzuri sana katika msimamo, lakini unapomzungumzia Mwadui unamzungumzia mshika mkia kabisa nafasi ya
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 18 kama
18.
18 akiwa na pointi zake 16.
sikosei. Kwa hiyo
Yaani nafasi aliyoko na pointi, nafasi ni kubwa kuliko pointi 16.
nafasi ya 18 pointi utajua hujui.
16.
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu watu wote wawili wanahitaji hizo pointi tatu. Labda Mwadui wanaweza wakafufua zile ndoto zao ambazo wao wanazo kubaki kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao kama Mwenyezi Mungu atajalia hivyo. Kwa hiyo mchezo kiufupi tu utakuwa namna hiyo.
Mwadui ambaye amecheza michezo 27, ameshinda michezo 4, ametoa sare michezo 4, amefungwa michezo 19. Kwa maana amefunga goli 19, amefungwa goli 52, anadaiwa goli 33 akiwa na pointi 16. Mchezo wa leo unaweza ukamrudisha kwenye fomu ya kupambania kubaki ligi kuu.
Kubaki.
Ni kwangu naamini Mwadui ameshuka daraja. Mimi binafsi naamini Mwadui ameshuka daraja.
Kwa mpaka sasa hivi unavyozungumza Wanashinyanga hawana timu ya ligi kuu.
Sioni yani sidhani kama atakuwa na timu ya ligi kuu msimu ujao. Tusongee mambo ambayo hayawezekani sana. Ningani mpira mchezo dakika 90. Michezo ilibakia mkononi hapo na mimi nikacheza mchezo ambao takriban Afrika 27, 27.
27.
27 mpaka kupata mchezo kumaliza ligi haivuki michezo 10. Si ndio? Haivuki. Ukiangalia na pointi 18.
Kwa maana 18 ina maana michezo 34 tu.
Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana hali ngumu sana na kibaya kutoka kwenye uwezo wao wa kucheza uwanjani umekuwa ni mdogo sana. Mwadui huwezi kuchagua wachezaji wawili ambao unasema hawa angalau labda naweza nikashika nikaenda nao mjini. Sasa ingine unaona golikipa wao anafanya kazi nzuri lakini anaangushwa na timu yote kwa ujumla. Kibaya ambacho kinaangusha Mwadui, naona kutoka Amri Saidi sijui kina nani wamepita pale, wamekuwa na hali ngumu sana. Kwa hiyo binafsi naamini uongozi na kuna masuala pia ya maslahi wanazungumza, Mwadui wamekata tamaa sana. Wapo kwenye nafasi ya ICU kabisa ya kuelekea ligi daraja la kwanza. Wanacheza na Gwambi na ambao umeniambia Gwambi na michezo mitatu, wamepoteza yote mitatu mjini Dar es Salaam miwili na mmoja kwa pale kwa dhidi ya Simba. Wamefunga goli moja tu katika michezo mitatu. Game na Yanga ilikuwa ni 3-1.
3-1.
Ndio goli moja walifunga katika michezo mitatu.
Ndio.
Wamefungwa 3-0, wamefungwa 3-1, wameenda kufungwa 1-0.
Na KMC
Ina
1-0.
goli 7.
maana mechi tatu wamefungwa goli 7.
Wamefunga goli moja. Maana yake pia uridhishwi pia na nafasi ambayo wanacheza, lakini sababu kwa uwanja wa nyumbani na uzuri wamepata mechi ngumu na Simba, kuna kitu tukao imewaongezea nini cha kufanya. Kwangu mimi mechi itakuwa 50-50, lakini naona Mwadui akitaabika.
Ihefu Gwambina ambaye ana michezo yake 26, ameshinda michezo 7, amefungwa michezo 9, ameshinda michezo, ametoa sare winning, ameshinda michezo 7, amefungwa michezo ametoa sare michezo 9, amefungwa michezo 10 na amefunga goli 24, amefungwa goli 27, anadaiwa goli 3, ana pointi 30.
Anasi 3.
Tunaenda kumtazama mwalimu Mohamed Badru akiendelea kujitutumua hapa kwa sababu wa juu yake ana pointi 31.
Mohamed Badru. Na nafasi ya ngapi hiyo unajua?
Afu
Huyu yuko nafasi ya 12.
Alafu chini yake unajua nafasi iko nani?
Gwambina huyo.
Yuko Ihefu ambaye ana michezo 28, yuko Mtibwa ambaye ana michezo 27.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ihefu amefungana naye pointi, ana pointi 30, ana pointi 30. Alafu juu yake yupo Namungo. Juu yake yupo Namungo.
Ndio.
Chini yake yupo Ihefu na Mtibwa ambao Mtibwa ana pointi 28. Yeye ana pointi 30 wakiwa wamefungana
Na Ihefu.
na Ihefu. Juu yake yupo Gwambina ambaye ana pointi 31, huku Gwambina akiwa amecheza michezo 22 tu.
Na leo ndo kiporo chake mwenyewe.
Mchezo wake 23 leo Gwambina kwa maana.
Si ndio? Gwambi na mchezo wake 23? Hapana.
Namungo ambaye ana viporo amecheza michezo 22 tu akiwa na pointi 31.
Ana mchezo vingi. Ambaye Gwambi na mchezo takriban 27.
Gwambina ana michezo 26, akicheza mchezo wa leo 27.
Leo anacheza 27 ambapo
Kama atashinda anaenda kumfikia Coastal Union ambaye ana nafasi ya 10 ambaye ana pointi 33, huku Coastal Union akiwa anadaiwa goli 19.
nafasi ya 12 ya 10
Ina maana automatically kama Gwambina atashinda anakwenda kukaa nafasi ya
hasi 19 anakwenda kwa nafasi ya 10.
Ya 10.
10. Kwa hiyo tuna Salma, tunaenda kumuona Gwambina akichoropoka kwenye nafasi hii kwenda kwenye nafasi ya 10.
Tunaweza kumuona Gwambina leo anaweza akazipata pointi 3 kwa sababu kama Iseke alivyozungumza, Gwambina mchezo wa mwisho hapo hapo uwanja wa nyumbani ambao leo pia unatumika, ametoka kucheza na bingwa mtetezi, unamzungumzia Simba.
Simba.
Simba ambaye Gwambina ambaye imeruhusu goli moja tu dhidi ya Simba. Tumeona kuna timu nyingi zinacheza na Simba zinaruhusu goli zaidi ya moja. Timu hizo hizo ambazo zipo ligi kuu takriban msimu mmoja plus. Unaizungumzia Gwambina ambayo huu ndo msimu wake wa kwanza, na wanakutana na Simba katika uwanja wao wa nyumbani, lakini wanaruhusu goli moja. Kuna timu Simba zimefunga goli 3, goli 4 na kuendelea. Kwa hiyo mimi kwa Gwambina na Mwadui nafasi nyingi sana ipo kwa Gwambina kwa sababu mechi waliotoka kucheza nayo mikiki mikiki ilikuwa mingi, lakini pia kutumia uwanja mzuri wa nyumbani leo inaweza ikawa faida kwao.
Mwalimu Mohamed Badru anakabidhiwa kocha bora wa mwezi wa tatu, anakwenda kupoteza michezo mitatu.
Janki kabisa. Mimi nakukubali sana. Mwezi wa tatu. Michezo yote mitatu ya mwezi wa 4.
Na mimi binafsi siwezi kumlaumu Mwalimu Badru kwa sababu watu waliokutana nao KMC,
Bado
Wako kwenye moto.
Yanga,
Yanga,
Yanga wanatafuta kitu.
Simba.
Simba wanataka kuweka historia.
Wanataka kuweka historia.
Hii michezo mitatu imempa kitu chochote Mwalimu Badru kwenda kuelekea kwenye mchezo wa leo, kwa maana tunasema Mwadui ni level yake sasa.
Na mimi naamini leo ndo Mohamed Badru atatuthibitishia kwamba michezo mitatu, miwili ya ugenini na moja wa nyumbani kwake itakuwa imempa somo gani. Anakutana na Mwadui. Kizuri cha Gwambina, wana mseto wa wachezaji wenye umri wa kati na umri mkubwa, masinia kabisa kwenye mpira wa nchi hii. Paul Nonga, Mrisho Ngasa, Jacob Masawe, Makaka golini. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wanajua situation ya mazingira gani ligi yetu inakuwaje.
Ana experience.
Wanajua michezo ile mitatu waliopoteza ni mchezo ambao bado unampiga mchezaji wako mgongoni kwa kazi umeifanya. Kufungwa na Yanga Dar es Salaam, kufungwa na KMC uwanja wake nyumbani na kupoteza na Simba. Hautaki kuangalia chini. Mwadui tunawaweza. Twendeni tukatoe somo kwamba sisi ni Gwambina, tutabaki ligi kuu.
Sisi ni Gwambina, tutabaki ligi kuu. Hayo ni maneno mazuri kabisa ya mchambuzi wangu Eli Kapitano. Salma, kwa dakika moja, karata yako iko wapi?
Kwa Gwambina.
Gwambina. Karata yako kwa Gwambina.
Bwana kwa Gwambina.
Mimi peke yangu ninabaki kwa Mwadui.
Yeye kwa Mwadui.
Mimi peke yangu nikiwa kwenye hii meza.
Si tunajua ndugu zako.
Wote ni ndugu zangu kwa sababu wote wanatoka kanda ya Ziwa. Gwambina yuko Mwanza, Mwadui yuko Shinyanga.
Okay, Mwanza, yuko Shinyanga.
Na ukisema hivyo Gwambina ndo anaweza akawa ndugu yangu zaidi kwa sababu yeye yuko Mwanza.
Mtu mmoja kabisa.
Basi tutakuwa umebalance.
Mimi karata yangu naipeleka kwa Mwadui. Mwadui anaenda kuonesha kwamba baada ya hivi vyote hapa ndipo kwa Gwambina ndipo ninaweza kufufukia. Tukiwa tumeachana na mchezo huo mmoja ambao utapigwa leo, lakini kuna mchezo mwingine mkubwa ambao watu wanausubiri, kwa maana mchezo wa Simba Sports Club watakuwa wanakaribisha Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utachezwa saa 1 usiku.
Simba.
Ni watu watakuwa wameshafutari, wamesha kabisa, yani matumbo yameshatulia kabisa
Kabisa kabisa. Watulia kabisa, muda burudani.
Muhimu, muhimu.
kabisa. Kwanza Salma, tunaenda kutazama mchezo wa namna gani?
Aha. Mchezo mgumu na mchezo kila mtu anahitaji pointi 3. Simba anahitaji pointi 3 ili aendelee kukaa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama sasa hivi tunavyojua yeye ana pointi 58 pale, lakini pia kwa upande wa Dodoma Jiji anakutana na mtihani Simba ambayo imetoka katika mashindano ya klabu bingwa, amepata experience kubwa, vilabu vikubwa. Simba ambaye ametoka kanda ya Ziwa amechukua point takriban 9, hakuna sehemu alipodondosha point. Na siku zote Simba anajivunia kwa Mkapa ndio eneo lake la nyumbani. Kwa hiyo jifikirie kama ametoka huko kwa Mwadui, ametoka sijui kwa Kagera Sugar, amepata pointi 3 kote kote kote, unafikiria anazipotezaje pointi 3 kwa Mkapa? Lakini siku zote tunaamini dakika 90 huwa zina maajabu makubwa. Unaweza usitarajie, anaweza leo akadraw, pia anaweza leo akapoteza.
Dakika 90 zina maajabu makubwa, sare ama kupoteza mchezo, yote yanawezekana. Hayo ni maneno ya mchambuzi Salma Rashid Mohomba, kiungo wa juu, kiungo mwenye ufundi kabisa. Tungekuwa Ulaya tunasema tunaweza kumfananisha na Andres Iniesta, moja ya
Fundi.
We.
viungo bora kabisa ambao tumeshawahi kuwashuhudia kwenye kizazi hiki.
Wacha we, wacha we, wacha we. Makofi kwa Salma yake.
Simba akiwa nafasi ya kwanza kwenye michezo 24 ameshinda michezo 18, ametoa sare michezo minne, amepoteza michezo miwili, amefunga magoli 55, amefungwa magoli 9, anadaiwa magoli, ana zaidi ya magoli 46, kwa maana faida ya magoli 46 na pointi 58.
Miwili. 5. Goli 9 tu.
Huku anaenda kukutana naye ambaye ni Dodoma Jiji, amecheza michezo 27, ameshinda michezo 10, ametoa sare michezo 8, amefungwa michezo 9, amefunga goli 25, amefungwa goli 24, ana goli moja tu la mbele yake, kwa maana goli lake la faida.
Faida.
Ana pointi 38,
Kwa faida.
Nafasi
nafasi ya 6.
ya 6.
Kiufundi kabisa kwenye pitch, Isike mchezo huu utakuwa na ufundi kwenye eneo gani?
Kwanza Dodoma Jiji ni lazima wakubali kukimbia kilomita nyingi zaidi ya Chama, zaidi ya Morrison, zaidi ya kila mtu wa Simba. Wakimbie kwenye miili, wakimbie kwenye akili. Wasije wakaamini kwa sababu naona wanaingia 11 basi chochote unaweza kukifanya mbele ya Simba. Lazima waheshimu Simba kwenye upande wa quality, kwenye ubora wao. Kwa kiufundi ni uwanja, mimi ningekuwa Mbwana Makata, ni moja kwa moja ningeanza na mabeki kwenye nafasi ya kuzuia ningekuwa na watu wengi. Either nicheze na mabeki watatu, kisha niwe na wing back wawili, niwe na viungo chini wawili, yule niwe na maximum watu watano wakati nikiwa sina mpira ambao naweza kukimbiza mpira. Alafu mbele Karihe na wenzio mafundi nitawaongeza watu wa kufanya kutengeneza nafasi. Lakini ni lazima kiufundi niwe na nidhamu ya kuzuia wakati nina mpira na wakati sina mpira. Kingine ambacho Simba wamekuwa ni hatari sana. Chunguza na mchezo wa Gwambi na nyuma, aerial ball. Mwadui anafungwa na boko. Mpira wa juu unajua. Tazama Simba ambapo wamecheza ugenini wamezicheza.
Mpira wa juu. Na pasi ya mwisho ilipigwa tena ukiwa ya kichwa.
Ya kichwa, assist ya kichwa, goli la kichwa.
Joash Onyango. Na Onyango ni hatari sana. Tazama goli lilokataliwa juzi na Gwambi na lile.
Na Gwambi na.
Joash Onyango alipoenda juu. Tazama imepigwa kona moja kwa moja.
Na eneo ambalo misimu miwili nyuma Simba alistruggle kwenye eneo, alifungwa sana magoli hayo.
Vibaya mno. Tulikuwa tunalaumu sisi Simba anafunga magoli ya juu mengi na hafungi magoli ya juu mengi.
Ndio.
Ilikuwa ni Meddie Kagere tu ambaye anakupa uhakika kufunga hata goli 5 za juu. Lakini sasa hivi Simba wakija kwako wanakufunga mipira ya juu na kufunga mipira ya chini. Na ukitazama Tshabalala amekuwa bora sana kwenye beki pembeni. Kwa hiyo lazima uzuie haya maeneo yote kuwa na watu wengi nyuma ya mpira na watu wachache wakati unaenda kushambulia kwa counter attack. Bwana Makata kiufundi na mbinu lazima waheshimu Simba na acheze na hata kupaki kinoa sio vibaya.
Hata kupaki Noa kama ile tunayotumia sisi pale ofisini kwetu,
Awape stress Simba, awape stress.
Apaki basi kwa hiyo.
sio mbaya. Hayo ni maneno ya Isike. Salma, Simba kwenye safu yao ya ulinzi imekuwa ikiconcede clean sheet nyingi, kwa maana wakiruhusu kutoka
Ndio.
Kweli.
na clean sheet nyingi zaidi.
Kutoruhusu magoli.
Kwa maana tunazungumza mpaka sasa Aishi Manula ana clean sheet zisizopungua 13.
13, 14.
Sawa.
13.
13 eh?
13 kwa sababu alikuwa na clean sheet 10 alafu kaenda
Na mkoani kachukua zote. Kajifika
Mkoani
mikoani kachukua
14.
11 huku sasa na huku walikuwa 11 sawa na Metacha.
14. Ana 14. Huko alikuwa na 11 na Metacha.
Metacha kaokota 3, ana clean sheet 14.
Kule mkoani 3, kwa hiyo 14.
Clean sheet 14. Simba kutofungwa magoli mengi ndiyo silaha ya matokeo chanya wanayoyapata.
Kwanza ukiwa unawasikiliza wenyewe wachezaji baada ya mechi huwa wana yani sijui nisemaje, yani wanakubaliana kikosi chenye mtu hawezi kumtaja fulani moja kwa moja ndo kasababisha hiki, Isike ndo kasababisha sisi tusifungwe, fulani kasababisha sisi tusifungwe. Timu nzima inakubaliana na kile ambacho wamekipata. Kwa maana hiyo hata ukimsikiliza Aishi Manula katika interview zake nyingi, tunamtaja hapa kama Tanzania One, tunamtaja hajaruhusu magoli, ana clean sheet takriban 14, lakini hiki kitu hajakifanya peke yake.
Yeah.
Safu nzima ya ulinzi imechangia viungo na unaweza pia ukaipa sifa safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo kwa Mkapa pia leo tunaweza tukaona kutoruhusiwa kwa magoli mengi, pia tunaweza tukaona pia kuna clean sheet itapatikana, japokuwa pia kocha amesema kwamba kuna baadhi pia wachezaji leo wataongezeka ambao walikosekana katika kikosi kile, wataongezeka, lakini Tadeo kwa sababu ya masuala ya kimsiba ndo hatakuwepo.
Pascal Wawa kadi za njano alikosa, Tadeo Lwanga.
Hayo ni maneno ya wachambuzi wangu, lakini jana kulikuwa kuna press conference, kwa maana waandishi walimu wa timu zote mbili walikuwa wanaongea na waandishi wa habari. Twende tukamsikilize kwanza kocha wa Dodoma Jiji ambaye alikuwa anatuambia nini mtazamo wake kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Simba.
Timu yetu tumejiandaa vizuri kwa mchezo na Simba hapo kesho, kwa sababu Simba tunajua wanaongoza ligi hapa Dar es Salaam, ni nguzo yao kuu na ni ngome kwenye uwanja ule, hawajafungwa naamini mpaka hivi sasa. Lakini kuna kitu ambacho sisi tumejiandaa, tunataka tuwa surprise kesho, ambacho kitafanya tupate pointi 3 kwenye mchezo huu. Sababu lengo kubwa la timu ya kwetu ni kupata pointi 6 ili tubaki kwanza kwenye ligi kuu. Na mechi ya kesho tumejipanga sana kuhakikisha tunapata pointi 3 ili mechi inayokuja tumalize tuwe huru.
Naam, huyo ni kocha wa Dodoma Jiji, lakini pia Suleiman Matola ambaye ni kocha wa Simba, kocha msaidizi wa Simba, naye alipata nafasi ya kuzungumza.
Dodoma.
Tumsikilize Suleiman Matola.
Tumejiandaa kwa sababu hesabu zetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Huwezi kutetea ubingwa kama huwezi kuchukua kila pointi tatu ambazo unakutana nazo. Haitakuwa mechi rahisi. Kila siku nasema kwamba sasa hivi tunakwenda katika hatua ya mwisho. Kila timu imeweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kumaliza ligi salama. Dodoma Jiji angalia ilivyocheza na Azam kidogo imeweza kuleta upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumechukulia kwa uzito mkubwa sana mechi ya kesho, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo pamoja na ugumu wao na ubora wao, lakini lazima tupate pointi tatu muhimu. Kwetu sisi kitu kizuri ni kwamba Tuliokosa katika mechi iliyopita baadhi ya wachezaji kwa ajili ya adhabu ya kadi tatu za njano, mchezaji kama Pascal Wawa, Luis Miquissone pamoja na Tadeo Lwanga. Tunashukuru kwamba katika game ya kesho wanarudi, lakini tutamkosa Tadeo Lwanga peke yake ambaye amepata msiba wa dada yake ambaye hayuko nchini. Luis na Wawa watakuwepo kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri na kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo ya pointi tatu katika game.
Naam, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa makocha.
Ya makocha.
Isike, nataka usikie hii.
Naam. Nisikie.
Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Josh Onyango, Pascal Wawa, Nyoni Chama, Mkude, Kagere, Bwalya, Chikwende.
Ndio kikosi cha leo au?
Huu ulikuwa mchezo dhidi ya Mwadui. Hicho ni kikosi kilichocheza dhidi ya Mwadui.
Mwadui.
Ambako nimesikia Chikwende umemtaja hapo.
Ehe.
Chikwende, yes, alikuwepo.
Lakini kikosi kilichocheza dhidi ya Kagera Sugar kilikuwa kina Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Josh Onyango, Wawa, Luanga, Dilunga, Mzamiru Yassin, Chama, Miquissone na Mugalu. Hicho ni kikosi dhidi ya Kagera Sugar.
Kagera.
Kikosi kilichopambana dhidi ya Gwambe na ambacho kimecheza mchezo wa tatu juzi, Manula, Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Onyango, Nyoni, Chama, Mzamiru Yassin, John Bocco, Kagere na Morrison. Kwenye hiki kikosi Aishi Salum Manula, Kapombe, Mohamed Hussein, Onyango na Clatous Chota Chama ndio wachezaji ambao wamekuwa regular, kwa maana wana uhakika wa kuanza kwenye michezo hii kwa mijirudia, lakini waliobakia wote wamefanya rotation na Simba bado imeendelea kupata matokeo.
Wa kujirudia.
Dodoma Jiji wafanye nini ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa Simba wakiwa wanajua kabisa wanaenda kukabiliana na mchezaji yoyote wa Simba atakayepata nafasi bado atakuwa kwenye ubora ule wa asilimia kubwa?
Kwanza Dodoma Jiji wafanye kile ambacho Simba hatakifanya leo. Narudia tena, lazima wafanye kitu ambacho Simba hawatakifanya leo.
Ni kipi ambacho
Ni lazima wao wasidondoshe majasho, wao wadondoshe damu. Wakati Simba wanatoka jasho, wao watoke damu. Wakati Simba nahisi anakula jioni, wao Simba watakula asubuhi yake. Kwamba ni lazima kwenye uwanja wawe na heshima na respect ya kimbinu. Maelekezo ya Mbwana Makata ndo yawe silaha yao peke yao. Leo sitaki kuwaona Dodoma Jiji wakitumia sana individual performance. Ukicheza binafsi sana, ukiondoka kwenye ule muhimili wa teamwork, unakwenda kufungwa na Simba dakika moja. Kwa sababu Simba wanaweza kukufunga kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, quality. Simba wanaweza kufunga kimbinu. Simba wanaweza kukufunga kwa kupitia mashabiki wao. Kwa hiyo nyinyi mnakuja kutoka mkoani Dodoma, ni lazima kwa namna yoyote ile mcheze kama watu ambao leo ndo mwisho wenu wa maisha, hamna siku nyingine tena kwenye mchezo wa mpira. Mbwana Makata amesema kauli yake moja imenishtua kwamba tukifungwa au tukitoka sare mechi ya leo itakuwa tumefanya upotevu wa nauli. Utakuwa ni upotevu wa nauli. Mbwana Makata, the way ambavyo anawatengenezea wachezaji wake kwamba tunaweza tukafanya kitu.
Lakini unajua Isike, lakini inawezekana. Lakini inawezekana, unajua hizi timu ambazo ziko daraja la kati. Mwalimu ndio.
Nafasi ya 6.
Mwalimu nakuwa hatumii nguvu nyingi sana kuwapa maelekezo vijana wake, kwa sababu siku zote tunaamini ukiwa unapambana na timu kubwa unajitengenezea mazingira fulani, aidha ya usajili na kuonekana kwa mashabiki na wewe kuwa na fan base yako.
Yeah.
Kwa hiyo kukiwa na mechi ya Simba, kukiwa na mechi ya Yanga, yani utashangaa hawa nini leo Dodoma unaweza ukasikia walifungwa na Mwadui, walifungwa na Ihefu, lakini leo mguu wa shingo mguu wa roho.
Azam. Wachezaji hao wanakimbia kuliko Dodoma Jiji. Patachimbika. Na inabidi wacheze kama Mwadui. Uliona Mwadui na Simba, utasema Mwadui anagombania ubingwa.
Ndio. Utasema sio Mwadui.
Lakini wametoka pale wameenda kula gongo nne. Hayo ni mengi tu, hayo ni miongoni
Coastal walimfunga Yanga, lakini mwenyewe ameenda kuchezea.
kilichoenda kwa kuta. Hayo ni yale tuliyokuwa nayo hapa kwenye uga wa kitaifa. Lakini nakuuliza Salma,
Sawa.
Simba Dodoma Jiji, nani anashinda?
50-50.
50-50. Isike?
Mimi nimefunga bwana, Simba anashinda, Bwali anauwasha mwingi.
Du, una kikosi chako na
Isike amesema Silma anashinda
Mechi za
ushamtanguliza Bwalya.
na Bwali anashinda nyingi.
Bwali hizi. Utaona leo.
Mimi mwenyewe nisipepese macho. Siwaoni Dodoma Jiji wakienda kupata pointi 3 japo inawezekana.
Nyie unajua mnataka mchane mikeka ya watu. Nyie chaneni mikeka.
Siwaoni Dodoma Jiji wakienda kupata pointi 3
Dodoma leo wanaupiga mwingi, wanatoka makao
Namba zinakataa.
japo inawezekana.
makuu ya nchi. Oh.
Na kauli ya mwalimu tutakuja kuidadavua hapa baada ya mchezo kukamilika.
Kwa hiyo kusema mwalimu amepoteza nauli au?
Lakini kwenye hii
Nyie mna utani wa nguvu sana.
ligi tukiwa tunaendelea na haya yote yanayoendelea huku mitandaoni, sijui nini, ligi imefika patamu, au kuna watu wanapigania ubingwa, kuna wengine hawana dalili, sijui oh, sisi tumekaa juu.
Ndio. Ndio, tumekaa juu. Sasa hizi
Mtibwa Sugar.
Mtibwa sukari hao.
da hali mbaya sana ise.
Mtibwa Sugar ambao wako nafasi ya 14 wakiwa na michezo 27, wameshinda michezo 7 tu, wametoa sare michezo 7, wamefungwa michezo 13.
Sema. Tu.
Wakiwa wamefunga magoli 10 na wakiwa wamefungwa magoli 13, wakiwa wamefunga goli
Goli 13.
Goli.
13, wakiwa wamefungwa magoli 23, wanadaiwa goli 13 wakiwa
Magoli mengi kuliko nafasi waliopo.
wana pointi 28. Mtibwa Sugar kuachia wachezaji wao kwao imekuwa swala la kawaida.
Yaani ni kitu kibaya, yani hiyo ndo sababu mama ya Mtibwa maisha alionayo leo.
Kufikia hapa walipo.
Alafu ukiangalia wachezaji ambao wameondoa kwenye timu yao, mara nyingi wamekuwa wanaondoa wachezaji ambao wanakuwa ni muhimili kwenye timu yao. Katika hali ya kawaida dirisha dogo huwezi kuvunja safu yako ya ulinzi kirahisi sana, na ukiwa huko hauko kwenye hali nzuri ya nafasi kwenye ligi. Miongoni mwa makosa ndo hayo kuachia wachezaji wao wazuri, na kama msimu huu tumeona dirisha dogo alimwachia kirahisi sana. Nasema kirahisi kwa sababu mazingira aliyokuwa Mtibwa na kumwachia Dickson Job, maana Diki kwenda Yanga ilikuwa ni maamuzi hatarishi ambayo yanalipa sasa. Yaani haya ni malipo ya kuruhusu aina ya mchezaji kama Dick, mchezaji wa timu ya taifa kutoka Mtibwa.
Ya maamuzi.
Yaani Mtibwa ndivyo kutoka Mtibwa unajua. Ana kitu. Na Mtibwa hali yake ni mbaya sana. Sasa hizi unamwacha kina Baraka Majogoro wanaumia wenyewe peke yao. Na Mtibwa msimu huu wamefanya usajili wa mafungu sana. Kama wameenda kununua nyanya hivi mjini. Wamekusanya sana watu sio ambao wana standard ya Mtibwa Sugar. Nafikiri mimi nakuomba wewe ambaye ndio unaongoza kipindi, kuna wakati tuichukue Mtibwa na Kagera kama ajenda ya kuzungumza peke yao hapa, kwa sababu Dickson Job alivyoondolewa kutoka Mtibwa kwenda Yanga ni ina story inashangaza.
Yanga
Inasemekana wakubwa bwana wakubwa wawili, mmoja alikwenda Simba wazi wazi. Inasemekana, lakini msije mkanihukumu vibaya, kwamba Simba alikwenda mpaka Mtibwa Sugar.
Inasemekana.
Bwana tunamtaka kijana huyu kwa sababu safu yetu ya ulinzi kule maji ya jioni, Pasco hawa Erasto Nyoni wanaanza kumaliza maliza. Kwa hiyo tunataka aingie huyu Ame na huyu kama future. Lakini
Na ukiangalia ni vijana wadogo kwa sababu Ame bado ana umri mdogo,
Ndio. Na Dickson.
Diki ana umri mdogo na ana uwezo
Diki ana umri mdogo, na Ame amekuwa akipewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi, sio kukaa jukwani.
na anacheza.
Kuwepo kwenye kikosi sio kucheza moja kwa moja.
Ndio.
Ndio kuwepo na ile timu.
Yaani kuwepo ina maana anawaona wakina Pasco wao wanavyocheza, ina maana wakina Josh,
Anajifunza
Anajifunza ndio.
na naamini hata Diki angepata nafasi ya kuwa hivyo angekuwa.
kabisa. Kwa hiyo Simba wakasema bwana, mkononi tuna milioni 70 jumla huyu mtoto. Lakini tunatoa 40 kwanza kishika uchumba. Huyu mtoto abaki hapo hapo, muende kumfunda. Sio 30 inabaki kwetu. Acheze na Mtibwa mpaka mwisho wa msimu. Tunataka nyinyi mbaki na timu yenu, mbakie vizuri.
Ndio.
Baada ya mwisho msimu kuja, sisi tutakuja kumaliza Salatha, tunashika mtu taapu mjini Dar es Salaam.
Tunauliza tunaye Msimbazi.
Sasa upande mmoja, upande wa pili unavyojua hizi timu mbili, watu wakanusa harufu. Ah, kwa sio kweli.
Wakaweka 50.
Dickson Job akicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto inakuwa jamani, inakuwa tamu. Watu wakaenda bwana 50 mkononi. Wale sababu kuja na 40 afu mnabaki naye. Sisi tunapigeni 50, tupeni mtu Dar es Salaam.
50 na tunaondoka naye.
Watu wakapiga 40 na 50. Ah, bwe babu wewe 50 ndefu.
Lete 50 ndefu.
Chukua tu, wacha wachukue lao. Lakini kweli Dickson Job hayupo, kama ni kweli Dickson Job hayupo na athari mbaya zinaonekana.
Na kumekuwa kuna makosa ya mara kwa mara ambayo yakifanywa kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa ambayo nadhani hata ukiwauliza walimu ambao watakuwa wanachungulia watakuwa wanakuambia kunaonekana umuhimu wa Dickson Job. Huu ni mjadala mpya ambao mi nadhani tutautafutia siku, tutakuja tujadili hapa kwa kina zaidi, kwa
Kabisa kabisa.
Kinaga ubaga.
sababu hata Dickson Job mwenyewe amefika Yanga kwenye mchezo wa Azam.
Nafikiri waambie tu kesho tu, Mungu atatupa uzima.
Kesho inshallah.
Kuna wakati nilikuwa namuona Diki anachechemea kama hayuko fit kwa 100%.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo hii ni ajenda nyingine ambayo nadhani tunaweza tukafungua Dickson Day ama Mtibwa Day ama Kagera Sugar Day. Hizi zote zinaweza zikapatikana hapa kupitia soka la kulevya, kwa sababu sisi tunakupa wewe mtazamaji wetu unachotakiwa kukipata. Tukiwa tumefunga mjadala hapa, tunatoka uga wa kitaifa tunakwenda kimataifa. Ni Chelsea dhidi ya Real
Mabingwa wa
Real
Madrid.
kihistoria.
Madrid.
Real Madrid kwamba ni Real Madrid dhidi ya Chelsea, kwa sababu
Chelsea.
Madrid kwa nyumbani.
mchezo unaanzia Hispania, na mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Real Madrid akiwa na ups and down nyingi kwenye ligi, kwa maana tunazungumza kuna wakati anashinda, kuna wakati yuko hivyo maji
Hispania. Sana juzi kwenye ligi amechanika watu juzi. Maji kukua maji kujaa.
Na wewe kwako ulichanika ili wewe
kuja.
Nafunga nataka kunitolea funga yangu.
Thomas Tuchel anaonekana yuko kwenye kiwango bora.
umesikitika.
Sure.
Tunakwenda kutazama mchezo wa namna gani sisi?
Dakika chache sana ni UEFA Champions League hatua ya nusu fainali. Yaani hapa mechi mbili unapigwa mtu anakwenda fainali. Na kuna miamba Real Madrid pamoja na Chelsea kutoka London Uingereza.
Chelsea.
Moja kwa moja ukichukua historia unaona tayari Madrid ana nafasi ya kupata kitu hichi. Lakini ukienda kwenye performance amezungumza Abu, Madrid wamekuwa na panda shuka nyingi sana kwenye ligi, walikuwa na nafasi ya kuongoza ligi lakini wamekuta wametoka sare na Cadiz juzi tu kwenye ligi.
Ups and down.
Na hiyo ni ishara kwamba kule Barcelona na Atletico Madrid wako juu juu zaidi yake yeye. Kwenye UEFA Champions League, Madrid pia alivyokuja huku hajaja kwenye njia rafiki sana, amekuwa ni mtu ambaye amepambana sana kumtoa Liverpool, Liverpool ambayo haina ubora pia mkubwa sana. Ila kwangu mimi naamini Tuchel amemzungumza hapa, kocha mwingine bora kijana kwenye zama hizi anaweza kuwauliza maswali Real Madrid yakawatosha. Kinachosaidia Madrid ni quality player tu.
Kwenye michezo mitano ya mwisho ya Real Madrid ambayo ameshinda michezo miwili, ametoa sare michezo mitatu.
Bwana.
Hii ni kwenye michezo kashinda michezo miwili, katoa sare michezo mitatu.
Kashinda miwili, katoa sare mitatu. Mitatu.
Na moja hapo ni Champions League na Liverpool.
Ambayo mmojawapo ni Champions League dhidi ya Liverpool, ambao katika hizo sare na katika hiyo michezo ya kushinda mmoja amemfunga FC Barcelona. Chelsea michezo mitano ya mwisho ameshinda michezo mitatu, ametoa sare mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja. Na katika hiyo michezo kuna mchezo aliopoteza ulikuwa ni wa UEFA Champions League. Lakini kwenye michezo mitatu waliokutana Chelsea
Real Madrid na Chelsea.
hawajawahi kutana kwenye nanili kwenye UEFA, lakini wamekutana kwenye ICC kwa maana International Champions Cup yale.
Mchezo mashindano yale bonanza la kimataifa.
Kwenye michezo mitatu Chelsea ameshinda mchezo mmoja, lakini amefungwa michezo miwili, kwa maana mchezo wa kwanza alifungwa 3-2, mchezo wa pili alifungwa 3-1, mchezo wa tatu aliishinda Chelsea kwenye 1-0. Hii ni kwenye Super Cup. Salma, kwa haraka haraka zaidi kwa sababu muda sio rafiki kwangu. Twende kutegemea maajabu yoyote yanaweza kupatikana kwenye mchezo huu
Kama takwimu hivyo ambavyo Abu umezizungumza michezo mitano ya mwisho kwa upande wa Real Madrid, ukatupa pia upande wa Chelsea, lakini kwa michezo ambayo pia walishawahi kukutana lakini sio kwenye
Champions League.
Champions League.
Champions League. Kwa hiyo mimi siku zote napenda kuzungumza dakika 90 ni dakika ambazo zina maajabu sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ukiniwekea pale Real Madrid, ukiniwekea Chelsea, mimi naweza nikasema 50-50. Sitaki kuchana mikeka ya watu. Wenyewe wajichongee.
50-50 ndio dakika 90 zitatamatika hivyo. Hayo ni maneno ya mchambuzi wangu Salma Rashid Muhomba, kiungo wa juu. Isike, dakika 90 nani anakufa?
Moja kwa moja mwanangu wale nyumbani anashinda. Mambo marahisi.
Real Madrid.
Kabisa kabisa.
Hao unafanya mambo kwa mazoea. Kule
Mimi siku yake bwana.
Salma,
mimi nimesema 50 kwa 50.
50-50 ndio dakika 90 zitatamatika hivyo. Hayo ni maoni ya Salma Rashid Muhomba. Hata mimi bado naenda kuiweka katikati game, kwa maana 50-50 yoyote anaweza kwenda kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Ana uwezo.
Hayo ni yale tuliokuwa tumekuandalia. Hayo ni machache ya mengi tuliokuwa tumekuandalia. Tulitamani kuendelea kuwa na wewe hapa, lakini muda sio rafiki mwema wa mwanadamu. Niendelee kusisitiza usahau kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa na kupata madini mengi ya kimichezo, ya burudani, siasa, uchumi, vyote unaweza kuvipata hapa.
Kabisa.
Pia kurahani kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa maana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la @bonatv. Pia unaweza ukapita kwa Salma Muhomba Instagram, Isike Peter Fred Instagram, Facebook na Twitter, Isike Eli Kapitano unaweza ukampata TikTok.
TikTok.
Salma Muhomba TikTok naye
Plug.
TikTok.
unaweza ukampata hivyo. Abu Ramadhani ndio jina langu. Unaweza ukanipata Facebook na Twitter, Abu_Ramadhani 99 unaweza ukanikuta Instagram. Nyuma ya kamera mtu mbaya kabisa, mtu bad badman Jizi ambaye naye unaweza ukampata kwa jina hilo hilo Instagram na TikTok.
TikTok.